Mimi naitwa Millard Zech. Napatikana hapa Mbezi Beach Kilongaema. Mimi ni muuza chips. Alafu biashara mdogo mdogo hapa. Bwana, mimi nimezaliwa Bukoba bwana. Biashara ya chips bwana, ili nijue niliajiriwa kuna maeneo hapa Mbezi Beach B, pale kwa Mondi, pale kwa Zena, niliweza kuajiriwa pale. Kana nilipa tano zangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa naingiza chochote kitu, lakini huku nikisoma mazingira. Mimi mpaka nakuja kuoneshwa eneo ndio nikawa nimeelewa, akasema bwana, ngoja na mimi nianze mdogo mdogo. Biashara hii ina changamoto. Siku ya leo unaweza kupata faida, lakini usipoiweka inaweza kesho usiweze, yani siku ya kesho usiingize faida yoyote, ikahitajika mtaji wa jana ndio utumike kesho. Kwa hiyo inabidi uelewe. Unavyojua biashara ni kama kamari. Unaweza ukadrop, alafu unaweza ukarise. Unapofanya biashara unategemea mawili, aidha ufanikiwe ama usifanikiwe. Kwa biashara ya chips bwana, unaweza ukaweka mtaji, lakini kama umesimamia mwenyewe basi utafanikiwa. Lakini kama umefanya biashara afu ukaweka watu au ukashindwa kuiendeleza mwenyewe kwa serious, kwa sababu ina changamoto nyingi biashara kama hii, lazima utafeli. Biashara ya chips inatakiwa uzingatie kwamba usafi, lugha safi, na yani ukarimu wa wateja, na pia uwe yani na ushapu katika kazi. Ndo hali halisi ya biashara. Sababu ukiwa na bidii utaifanya, kwa sababu ni biashara ambayo inachosha na biashara ambaye bana kupata faida zake inapatikana endapo utajituma sana. Unaweza ukafanya biashara usipate faida kwa sababu wewe hujui umeanguka wapi, kwa sababu ni biashara ambayo ina changamoto. Wateja wenyewe changamoto. Wateja unaweza ukawapata, lakini wateja wenyewe wakawa watu kama sisi hapa tuna biashara ya bili. Kuna mtu anakula kwa bili mpaka kwa mwezi akulipe, mpaka kwa wiki, afu unakutana na mteja mwingine atachukua leo, hatakupa siku ambayo unataka wewe. Kwa hivyo unatakiwa uwe na mtaji ili wakuweza kuendeleza mpaka pale utakapokuwa na kulipa. Binafsi sipendi kukopesha wanawake, nakopesha wanaume tu. Yeah. Kwa kawaida mimi mwanamke sipendi, yani bora nimpe bure, sababu najua hiyo hela kuipata changamoto. Yeah, kwa sababu ni watu ambao wanaleta complication sana, kwa sababu unaweza ukaona unawauzia, unampimia mwanamke analialia, anataka mpaka za buku. Sasa hivi ukiangalia mafuta tunanunua kwa lita moja 5,000, viazi vyenyewe gunia 90,000, afu mwisho wa siku mtu anataka za buku, anataka za buku jela, anataka za kuonja, anataka chombeza kamshange. Kiendekeza mapenzi, biashara ya chips haiwezi kaenda. Na pia kujali kwamba kitu gani umeweka, na kama biashara umeifanya wewe, wewe ndio unajua hasara na faida inayotoka, lazima utaiheshimu. Kwa hiyo kikubwa mimi nilikuwa naiheshimu, ni kuiheshimu biashara yangu. Ninapoiheshimu lazima nitakuwa serious na kitu ambacho nakifanya. Biashara ina category mbili tu: uipende, uijali na uiheshimu. Yaani heshima, kuiheshimu biashara ni kwamba kujua kabisa hiki kitu ndio kinakufanya mdomo uende kinywani na ndugu zako wapate chochote kitu na wewe uweze kujiendeleza. Sababu upate hela ya kujiweka, upate hela ya kuendeleza. Kama sisi wengine tumepanga, tuna ndugu mjini, unakuta unalipa kodi, unafanyaje unafanyaje na vitu kibao. Upate na mwanamke afu ambaye ametulia. Sababu kama utakuwa na mapenzi kuwa na uhusiano, kwa sababu biashara ya chips wateja wakubwa sana ni wanawake. Kwa hiyo unatakiwa u maintain kwamba bwana, mimi sina shobo na mwanamke yoyote. Sina shobo na sina mtu yoyote. Nafanya kitu ninachokijua, nafanya kitu najua kitu gani napata, kitu gani nafaidika. So hizi ni changamoto za kwetu sisi wauza chips. Ushakubaliana maji, ukavulia nguo, sharti tu yaoge. Hatuogopi changamoto, tunapiga kazi. Na huwezi kuogopa changamoto, lazima ufanye kazi. Huwezi kuogopa changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha. Kuna mtu kupata pesa, kuna mtu kumiliki pesa. Huyu mtu aliyepata pesa inaweza ikatoka kwake, lakini kuna mtu anajua kuimaintain, ndio kuimiliki. Kwa hiyo mtu kumiliki pesa sio kitu kidogo. Ukisikia mtu anaimiliki ni kwamba ameweza kui-maintain na kuidedicate kitu ambacho amepanga. Kama bwana, mimi nimepanga kununua shamba, ile ile pesa na ile anaiwekeza mpaka inaelekea pale pale alikopanga. Na tofauti na hapo. Kwa tofauti, kwa sababu mtu ambaye amepata pesa, mtu anayepata pesa anaweza akaipata akaifanyia chochote cha anasa, akaifanya na ikaisha. Kupata inaisha, ila kuweza kuimiliki haiwezi kuisha.